Muda nikifikiria nasema, Mungu, bila wewe ningewezaje pale? Bila wewe Mungu ningenasukaje kwenye umalaya ule? Bila wewe Mungu ningenasukaje kwenye fikra zile, kuona kwamba mimi ni mdada, basi mimi ili nijione ni mtu, mpaka nijione kwamba nimeolewa, pengine nimefanya hivi ndo mtu sana. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi. Mimi nina mizigo mingi ambayo nilikuwa nayo. Ilianza kwenye ufahamu, tabia zangu zilikuwa ni ngumu sana. Hajasema kwamba mizigo ya aina gani, viko vingi ambavyo vinakuwa vinatusumbua, lakini mimi naongelea zaidi eneo la kukwama, kujikuta binti kijana unaishi maisha ambayo basi bila kuzini wewe kwako haiwezekani, kuishi basi akili imetulia haiwezekani, kuishi basi ukajifurahia haiwezekani, kwako ni historia. Ila wewe kuishi maisha ya kuzinizini kama mbwa ndo maisha kwako ni sawa. Hapana. Njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na tamaa, mnaosumbuka na fikra zozote mbovu ambazo zinakuwa zinakusumbua kwenye akili yako, zinanisumbua kwenye akili yangu. Mimi ni miongoni mwa mtu ambaye nilikuwa na mawazo mengi machafu kichwani mwangu. Tabia zangu zilikuwa ni chafu mno, ambazo kuna muda nikifikiria nasema, Mungu, bila wewe ningewezaje pale? Bila wewe Mungu ningenasukaje kwenye umalaya ule? Bila wewe Mungu ningenasukaje kwenye fikra zile, kuona kwamba mimi ni mdada, basi mimi ili nijione ni mtu, mpaka nijione kwamba nimeolewa, pengine nimefanya hivi ndo mtu sana. Ningewezaje Mungu? Lakini kwa msaada wa Mungu, kwa msaada wa ibada sahihi ambazo leo nakuta zimenisaidia kwa kipande hiki ni kidogo ndio, lakini ambacho kwa akili yangu ya kawaida huwa najiuliza kwamba ningeweza vipi. Mtu wa Mungu, binti kijana, kwa namna yoyote ile usijihalalishie kukosea. Ni kitu ambacho wanaongea mara nyingi sana kwamba usijibariki kwamba mi kwenye hiki nitafanya tu, kwani shida iko wapi? Hapana, inatakiwa kubadilika, natakiwa kubadilika. Mi ni miongoni mwa mtu ambaye nilikuwa naona kubadilika ni kama haiwezekani, lakini for this time nakutu unaishi maisha ambayo kwa kipande kikubwa unakuwa unajifurahia. Na ubinti wowote ambao utajikatia tamaa, pengine kwa sababu umefanya mabaya mengi, vitu vingi kadha wa kadha, unasema mi nimeharibu sana bwana, kwa mimi ni wa kuharibu tu, kuharibu tu. Hapana. Ndio maana amesema njooni kwangu wenye kulemewa na mizigo, wale ambao tuna shida nyingi tunaitwa. Wale ambao unajiona kabisa mimi kwenye hapa mimi mwenyewe siwezi, tunaitwa. Yule ambao unaona kabisa kwamba mimi kulala bila kuzini siwezi, tunaitwa. Anakuita, ananiita. Inawezekana binti ukaishi maisha yaliyotulia, siku ya siku, hata kama ukitaka kufanya maamuzi ya kuolewa, yakawa ni maamuzi ambayo yakawa yana uheri mkubwa sana, sababu mpaka sasa yani ndoa imekuwa ni ndoa, sawa, amen.